Wa sita walifanyaje? Kwa nini walifanya haya? Kwa sababu na sasa watu wanafanya. Na upuuzi usiokuwa na PO box unafanyika pia ndani ya kanisa. Lakini yote ni nini? Kwa sababu watu hawaiishi wokovu. Na ndio maana kwamba kusema tu nimeokoka, bado jehanamu tutaenda. Bado jehanamu nitaenda. Kwa sababu kusema kwamba nimeokoka na siishi siuishi ule wokovu ili kuupatia chakula, yani maisha ya wokovu siyaishi ili kupatia chakula wokovu, hata basi wokovu uweze kuzalisha, itakuja kunigharimu mimi kwenda jehanamu ya moto nikitazama kwa macho yangu. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo Bwana anatupatia siku ya leo katika somo hili ya kwamba Mungu huwa anagairi. Mungu huwa anagairi. Mungu huwa anagairi. Anaweza akasema. Na kwa nini anagairi? Kwa nini tunasema anagairi? Ama kwa nini tunajifunza leo? Maana kitu ndio tunakwenda kujifunza leo kwa kifupi. Kwa nini tunasema anagairi? Kwa sababu watu wengi walifikiri walipookoka wamefika mbinguni. Sasa kwa sababu hatujafika, anaweza akagairi ukiwa bado uko barabarani unatembea. Sasa hiyo ndio tahadhari ambayo tunaotakiwa kuwa nayo leo ili kuweza kujua. Katika tahadhari ambayo Bwana anatupatia leo, natakiwa nifahamu ya kwamba wokovu unatoka kwa Bwana. Natakiwa nifahamu kwamba wokovu unatoka kwa Bwana, na kwa jinsi hiyo sipashwi kuutendea ama sipashwi kuutenda ninavyotaka, na sipashwi kuutendea kazi ninavyo, kwa maana kwa matakwa yangu, kwa sababu wokovu hautoki kwangu. Kwa maana hiyo, mtu yeyote anaotendea kazi wokovu kwa matakwa yake ameshindwa kuuheshimu wokovu aliopokea, na kushindwa kuheshimu wokovu niliopokea, nimeshindwa kumheshimu aliyeniletea wokovu. Ndio maana yake. Mtu anaweza akakuletea zawadi, nikakwambia nimekupa hii, nikikupa alafu ukaenda ukaichana chana ukaitupa kwa sababu mimi sijaipenda, ama nikaipeana kwa sababu mimi sijaipenda, alafu mimi nikamwona mtu mwingine wa karibu yako ndo anaivaa, tuseme ni nguo, wewe unafikiri mimi nitajisikiaje? Nimekupa. Sasa wewe kukikataa kile nilichokupa, kukidharau, ni kwamba umenidharau mimi. Ndio maana mimi nikiona tofauti imefanyika naumia, kwa sababu ni mimi nimedharaulika. Na hiyo ndio hali ambayo Kristo Yesu yuko nayo, kwamba inapofika mahali anaona kwamba hatuuheshimu wokovu ambayo tulioletewa kwa sababu zetu tunazozifikiria sisi ya kwamba ndivyo tunavyotakiwa kuishi, na kumbe sivyo, Kristo anaumia. Kwa hiyo natakiwa nitambue ya kwamba wokovu una Bwana. Zaburi 3 mstari wa 8. Bwana huwa anagairi. Natakiwa nitambue kwamba wokovu una Bwana. Anasema wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Kwa maana yake yule atakaye uheshimu huo wokovu alionao yeye ndio watakaopokea baraka zake. Sasa leo tumefundishwa habari ya matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Mimi nasema matumizi mabaya ya maombi. Hatuwezi kufikiria kwamba ni kweli amesema ombeni nanyi mtapewa, lakini baadaye pia amesema ombeni kwa jina langu. Sasa sio kwamba utumie tu jina la Yesu kwa sababu unaomba. Huko ni kumtumia Yesu kwa ajili ya kile unachotaka. Sema anaposema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, kwa sababu mimi nimemthaminisha yeye katika thamani yake ya uweza juu ya hicho ambacho ninakiomba kwake. Na ninapoomba nikiwa nina mashaka, nikiwa nina wasiwasi, sitapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama utapewa, mtapokea kama vile kware walivyoachiliwa kwa taifa la Israeli, na walipokuwa wanakula wakafa wakiwa kware wako shingoni kwenye koo.
Kwa hiyo la kwanza natakiwa nitambue kwamba wokovu una Bwana. Nikitambua nitauheshimu, nikiuheshimu nitautendea haki na nitautendea kazi inavyostahili, na nitakuwa nimemheshimu mwenye wokovu, na baraka zake zitaambatana na Bwana Yesu asifiwe. Baraka zile anazosema kwenye Waefeso, lakini sura ya kwanza mstari ule wa 3. La pili, natakiwa nitambue kwamba wokovu wa wenye haki una yeye Bwana. Wokovu wa wenye haki unao yeye, yani anao yeye Bwana. Fungua Zaburi 37 mstari wa 39. 37, 39 anasema, na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Anaposema wokovu wa wenye haki una Bwana, ni kwa sababu yeye Mungu amefanyika kuwa wokovu wangu na akanihesabia haki katika wokovu huo. Yeye Mungu Baba amefanyika kuwa wokovu wangu na akanihesabia haki kwenye wokovu huu. Wokovu tunaoishi kwa asilimia kubwa ni wokovu wa kujihesabia haki mwenyewe. Tunajihesabia haki ndani ya wokovu tusiojua kwamba tumebeba haki yake. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja anajihesabia haki kwa jinsi anavyoweza kuubeba yeye wokovu anavyojua na anavyoweza. Ndio maana kila mmoja anaweza akafanya anavyojua bila kujali wokovu una nani, ni wa nani. Mtu anaweza akaamua tu chochote kile anachoweza kuamua kwa sababu haijui thamani ya wokovu, kwa sababu haijui thamani ya mwenye wokovu. Na kwa jinsi hiyo naweza nikaamua ninavyotaka, nikafanya ninavyotaka, nikabeba maamuzi yangu mwenyewe ya yale mambo ninayoyataka na kuyapenda, nikiwa ninajiaminisha ya kwamba Mungu hawezi kufanya kitu kwangu. Hiyo ndio maana yake. Mungu hawezi kufanya kitu kwangu, ni mimi ndio nimeamua, maisha ni ya kwangu. Lakini nikitambua kwamba wokovu una yeye, na kwa sababu ameniletea mimi huo wokovu, mimi siku niliupokea ndio nilijikabidhi kwake, nikarudi kuwa mali yake kama kule mwanzo ya uumbaji. Sasa ninapokuwa nimerudi kuwa mali yake, ina maana sasa haki yangu yakaa ndani yake. Mimi nimepoteza haki. Nilikuwa na haki yangu wakati najiendesha, lakini sasa nimepoteza haki. Hiyo haki anakaa nayo yeye, kwa maana yeye ndio ananiendesha sasa. Na kama yeye ndio ananiendesha, maamuzi yangu mimi yanatokea wapi kufanya kinyume naye, alafu mimi naenda tu? Ina maana kuna shida iko mahali ndani yangu. Amina. Kwa hiyo wokovu wa wenye haki una yeye, na ndiposa sasa ninapokuwa nimerudi, yani haki yangu iko kwake, mimi nimebakia kuwa mali yake, yeye anafanyika kuwa ngome yangu. Sasa ni mali yake, anakuwa ngome yangu, ananificha. Nafichwa ndani ya ngome hiyo. Nikifichwa ndani ya ngome hiyo, maisha yangu yanakuwa salama. Maisha yangu yanakuwa salama. Lakini maisha yetu hayako salama ndani ya wokovu, kwa sababu wokovu tunaoishi sio wa hivyo sasa. Ni wokovu ambao nimeubeba mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakuta mwingine mguu mmoja ni nyavu imetoboka toboka. Mshone hizi nyavu za basketball zina hivyo, alafu na matundu. Mguu uko kule nje. Mwingine mkono uko kule nje. Mwingine kichwa chote kiko kule nje. Na kadhalika na kadhalika. Mwingine ametoka nusu yuko nje. Sasa wakati wewe uko kwenye dunia ambayo imejaa uovu, maanake uko msituni kwenye simba na kila aina ya wanyama, alafu umepewa hifadhi, alafu umekaa hifadhi kwenye hifadhi, umenyoosha mkono wako kwa kule nje, unategemea simba akipita afanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unategemea chui akipita afanyeje? Umelala unaweka, mimi naweka kichwa changu huku ndani, lakini kuanzia hapo Na kama matawi ya huko. Unategemea akipita afanye tena kufurutia huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha ya wokovu ambayo tunaoishi nje ya haki yake Kristo. Na tunapoishi katika maisha hayo, hawi ngome yetu. Ndio maana aina ya wokovu tunaoishi leo umejaa kila aina ya mambo. Siiti dhiki, adha, mateso. Kila aina ya mambo ambayo hayakutakiwa kuonekana kwetu. Tunaishi maisha ambayo sio ya wana wa Mungu. Kwamba yeye mwenyewe kwanza anashangaa ninapofunga siku 7, sijasema tusifunge. Ananishangaa mimi ninayefunga siku 7 kumpelekea yeye kesi ambayo sio ya kwake, kwa sababu hiyo kesi haistahili kwenda kwake, kwa sababu niliitoa wapi? Kwa sababu kwenye ulimwengu huu sio wa kwangu. Ilikuwaje mimi nikawa na kesi huko? Mimi naishi Tanzania, naishi hapa, nafanya kila kitu Tanzania. Eti mimi nashtakiwa China, nina kesi ya China. Nilifanya nini huko China na lini? Sijafika China, sio kwetu. Kesi hiyo nimetoka nayo wapi? Mtu anaelewa nasema nini? Tunaishi tunapeleka kesi zisizokuwa na PO box. Tuacha kupeleka yale yanayotuhusu. Ziko kesi ukipeleka anainuka kwenye kiti cha enzi na kukupigania, lakini ziko kesi hazimuhusu. Ndio maana ziko kesi ukipeleka hainuki, isipokuwa anamtumia Nathan aje akwambie tengeneza, kwa sababu wewe uko nusu uchi uko nje. Kwa anakwambia rudi ndani, nitakusikiliza. Rudi kwenye hifadhi, nitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hilo ndio kanisa la leo. Hali tunajiita wenye haki ambao sio wenye haki. Maana mimi haki yangu iko ndani ya Kristo, na haki yangu ikiwa ndani ya Kristo siwezi kuwa kwa hayo ambayo ninayoyasema. Tunaona kuna wakati fulani Paulo alikuwa hivyo mpaka mwisho akasema, jamani, ni ile dhambi inayokaa ndani yangu, dhambi inayokaa ndani yangu, lakini neema Mungu na itutoshe katika haya. Niende tu haraka nimalize hizi, ni vitu vichache. Anasema tumetoka kuangalia hiyo wokovu wa wenye haki, kwamba nitambue kwamba yeye ndiyo hifadhi yangu, yeye ndiyo ngome yangu. Na kama yeye ndiyo ngome yangu, ina maana mimi, Zaburi 71 anasema kama yeye ni ngome yangu, Zaburi 71 anasema mstari wa 15, 71 mstari wa 15 anasema kinywa changu kitasimulia haki ya wokovu wako. Haya, kinywa changu kitasimulia haki ya wokovu wako. Kinywa changu akisimulia haki ya wokovu wake. Haki ya wokovu wake ni matendo makuu yake anayoyafanya kwetu sisi, ambaye ndio anayatazamia aweze kuyafanya, lakini hawezi kuyafanya kwa sababu anachotaka kufanya mimi siwezi kuruhusu, kwa sababu ya aina ya wokovu ambao ninaoishi. Maana yake kwamba kinywa changu kinapoteza sifa kutangaza matendo makuu, kwa sababu hayako hayo matendo makuu, yanakuwa hayako. Ndio maana unakuta kanisa tangu tarehe 1 Januari mpaka Disemba utamkuta mtu dakika fulani hivi kama vile katundu fulani kametobolewa, alafu ndio unaona kakichwa kametokeza kwamba kwa kweli nimemuona Mungu, nimemuona Mungu. Msikilize tena, atasema lini amemuona Mungu? Mpaka Disemba itafika hajamuona Mungu. Hicho kinywa hakisimulii matendo makuu ya Mungu. Maana yake ni kitu gani? Maana yake na maana Mungu hatendi? Maana yake Mungu amekufa? Maana yake Mungu hafanyi? Mungu anafanya. Kama yeye ni ngome yako, kama amekuficha ndani yake, kama wewe haki yako iko kwake, anatenda. Lakini kama siwezi kusimulia matendo yake, ina maana kuna mahali pamekaa vibaya na mimi. Kuna mahali pamekaa vibaya na mimi. Ndio maana siwezi kuyasimulia. Kinywa cha kila mtu aliyeokoka kimelia kilio, kusononeka, kulalamika, kunungunika. Bwana utanitokelezea lini? Bwana utanitokelezea. Hakukutokea siku ulipookoka. Hakukutokelezea siku ulipoongoza sala ya toba. Si ndio siku aliingia ndani yako? Mliachania wapi? Mpaka kila siku una kilio cha kwamba Bwana utakuja lini? Bwana utanitokelezea lini? Bwana naomba nikuone. Umuone wapi na anaishi ndani yako? Alihama lini? Yeye ni ngome yetu. Na akiwa ngome yako, kila itwapo leo unayo matendo makuu ya kusimulia kwa ajili yake. Uzima tu anaokupa ni matendo makuu. Maana kuna watu wamekufa.
Lakini leo sikiliza, kama kuna watu wa kushuhudia, uje ukamwaibishe shetani. Wewe mtu amekaa tu. Basi hakuna mtu akutoa ushuhuda, kwa hiyo tu nini? Wewe ulijiamsha mwenyewe asubuhi wewe? Ulijiamsha? Ulijiamsha? Yule ambaye ameshindwa kuamka na wewe uliyeamka, nani ana kinywa cha kusimulia matendo makuu ya Mungu? Ni mimi. Unasubiri uende kaburini ndio ukasimulie? Utakuwa umechelewa. Kumbe nikiyasimulia hapa ndio nampa kufanya zaidi. Maana Mungu anapenda sifa, kwa taarifa yako. Sio kwamba anapenda sifa ya wewe kurukaruka na kumchezea nini ndombolo. Anapenda sifa ya wewe kuyaeleza matendo yake makuu. Biblia inasema kwamba sitakufa nitaishi ili niyasimulie matendo yake makuu. Na sisi tunakaa hatusimulie matendo yake makuu. Subiri. Subiri. Siku mtu analazwa kitandani, hawezi kusimama, hawezi kuongea, ndio anasema, Mungu, ukiniamsha hapa tu nitakushuhudia. Ulikuwa unasubiri ulazwe chini kwanza. Pigie Bwana vigelegele kwa sauti ya kinywa chako wakati nafsi yako bado iko hai, wakati nafsi yako bado inarukaruka, wakati nafsi yako bado inaangaza. Kama nafsi yako haiangazi, hairukiruki ndani yake, umepoteza ushuhuda wa Kristo Yesu. Na kama umepoteza ushuhuda wa Kristo Yesu, yeye sio ngome yako. Sikiliza nikueleze. Kitu kilimpeleka Mfalme Nebukadneza kule porini kwenda kuwa mnyama akaota manyoya, ndio hichi ninachosema. Yeye alipojengewa ile hemaya, akawekewa ule ufalme ukawa mzuri, akazunguka kwenye palesi yake, akapita akasema, wow, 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 wow. Ni mimi Helena. Hapa ndio nyumbani kwangu nalala. Hebu angalia chumbani kwangu. Ni moyo unazungumza huo. Hebu angalia chumbani kwangu. Hey. Unaenda unajitupa kitandani, hey. Unaenda unakaa kwenye kiti, hey. Unaingia jikoni unachukua kibuti, hey, nina jiko la gesi. Sasa hiyo ni kwa sababu nilitoka kwenye jiko. Mungu amenipa gesi. Hey, ngoja nijaribu chwa nawasha. Hey, yani saa hizi wala sihangaiki tena kwanza kupika saa 11 ili giza lisiingie niwe nishatoka kule nje. Saa hizi hata saa 3 usiku nitapika, nani ananiuliza? Ndio kilimpeleka Nebukadneza kule. Sasa Mungu alitaka sifa hizo ziende kwake. Nebukadneza akazichukua mwenyewe. Mnaona kile kitu ambacho kilifanya. Alisubiri mpaka alazwe chini ndio aje akamsifu Mungu. Ndio alipelekwa kule kwa miaka 7. Miaka 7 sio joke. Miaka 7 ni umri wa mtoto anazaliwa mpaka anaingia darasa la 7 la kwanza. Sio joke. Usisome kwenye Biblia, ilete kwenye uhalisia wa kuishi. Wewe mwanadamu ambaye ulikuwa ni mwanadamu, uko porini unakula manyasi na wanyama. Alafu kila siku tunaamshwa asubuhi, bado huna neno la ushuhuda kwa ajili ya Bwana wako. Kila siku unaamshwa asubuhi, hujateguka mguu, hujaamka ukakuta jicho moja liko chongo, hujaamka ukaona chochote kilichoharibika kwako. Ukinyoosha hivi, hujanyoosha mkono ukaona nguvu hamna, kama vile Samson. Utayasimulia matendo makuu yake yeye aliyekuhifadhi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shuhudia, hakuna mtu anayesema. Kila mtu anaona kwamba ni halali yake yeye kuishi. Sio halali yako, ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu aina ya wokovu kama tunavyosema, hatujui hata wokovu wenyewe ulitoka wapi. Hiyo ni dalili ya kwamba sijui hata wokovu ulitoka wapi. So ningejua mahali ulikotoka, ningeheshimu hifadhi hiyo anayonihifadhi, kwamba nitafungua kinywa changu nisimulie haki na wokovu. Nitasimulia haki na wokovu wake, kwamba ameniokoa na mauti. Kuna watu wamekufa asubuhi wengi, lakini mimi naishi. Si ameniokoa na mauti? Nitasimulia haki yake ambaye amenipa tena leo mimi kuishi na kutembea na kumhubiri, yaani kuhubiri neno lake. Nitasimulia haki na wokovu wa Bwana mchana kutwa, kwamba tangu aliponiamsha asubuhi Hayo hayatoki kinywani mwangu. Lakini mtu anaamka asubuhi tena kabisa anadharau hata kama huyo Mungu mwenyewe yupo, dharau kabisa kama hata huyo Yesu yuko. Yeye toka ametoka kitandani anawaza yule mtu alipanga naye biashara jana yake, kama ungekufa usiku. Alafu ni mtu aliyeokoka huyo, mwingine ni mtumishi wa Mungu. Ndio zile mbio ninazosema watu tunakimbilia, tunakimbilia wapi? Mungu ashatangaza mwisho tangu mwanzo. Wewe maisha yako yako ndani ya huo mwanzo mpaka mwisho. Basi niishi ni relax kwenye huo mwanzo wake na mwisho. Tunakimbia, tunakimbizana na nini? Ndiko kunako kumkosea Mungu huko, kwa sababu wokovu wangu nakuwa si utendei kazi. Wokovu wa namna hiyo hauzalishi uhai. Ndio maana tunabakia kama tulivyo. Kimbia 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 na mwisho anakuwa kanga. Nikisha gongwa kule naanza kurafa. Mchungaji, nimeondoka asubuhi, simthamini yule mwenye wokovu aliyenipa haki na uzima. Nimeenda, nimefanya, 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 kule mambo yamegoma. Ndio sasa nasema nitafute nani? Ngoja nimpigie simu mama. Mama, upo? Alafu wajanja swali la kwanza naanza kukutega. Upo? Ndio aanze kuambia kwamba nakuja. Yaani mimi hapa sina hata nguvu za kusimama. Sina kabisa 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 kabisa. Nakuja sasa hivi sasa hivi sasa hivi. Sasa hiyo ashakutwa ana haraka za kukimbilia kwa Mungu sasa. Wakati huu aliona wewe unanichelewesha. Haleluya. Ngoja tu mimi nimalize hapa. Lakini haya ni mambo yale madogo madogo ambaye Bwana amesema, anasema na sisi leo kwamba anaweza akagairi. Na sisi hatutaki agairi. Amen. Ili kama kuna mambo yamekaa vibaya na tuyaweke vizuri basi. Amen. Kwa hiyo nasimulia haki na wokovu wa Bwana mchana kutwa. Lakini swali, kinywa changu kinasimuliaje haki? Kinasimuliaje hiyo haki ya Bwana wakati haki ya wokovu wake haionekani ndani yangu? Hapo ndio pameweka alama ya ulizo. Naona. Kwa hiyo ukisoma Zaburi 78 unaona siwezi. 78 mstari wa 22 andika. Anasema kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakumtumaini, hawakuutumainia wokovu wake. Siwezi kusimulia kwa sababu sikumwamini Mungu na pia si kutumainia wokovu wake. Na kwa sababu hiyo sasa sijamtumaini yeye, hata ndiyo afanyike kuwa ngome yangu. Kwa hiyo mimi niko kwenye behewa la wazi, na kwenye behewa hilo chochote kinaweza kikanifikia. Lakini Mungu anatupenda na Mungu anatuwazia yaliyo mema, na katika hayo anayotuwazia anataka sisi watoto wake tukae vizuri. Zaburi 85 mstari wa 9 anasema, Zaburi 85 mstari wa 9 anasema hakika wokovu wake u karibu na wamchao. Wokovu wake uko karibu na wale wanaomcha Bwana, na sio kwamba uko karibu na wale wanaokiri wokovu huo kwa kinywa. Ambaye wokovu tunaoishi leo ni wa ukiri wa kinywa, lakini sio wa kumcha Bwana. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 7 kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa, lakini kanisa limepoteza maarifa kwa sababu limepoteza chanzo cha kupokea maarifa. Kumcha Mungu ndio chanzo cha kupokea maarifa, na kwa sababu mimi simchi Mungu siwezi kupokea maarifa. Lakini hapa Zaburi anasema 85 kwamba wokovu, mstari wa 9, wokovu, anasema hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Kwamba kwa sababu nimemcha, basi wokovu wake unakuwa karibu yangu, unakuwa na mimi, na utukufu wake unanizingira, nakaa katika utukufu huo, na sio kwa kukiri tu kwa kinywa. Maana hata Biblia inasema kwenye Warumi ile sura ya 9 kwamba kwa kuamini ndio napokea haki. Sasa sisi tunataka tuipate ile haki ambayo inakaa ndani ya Kristo. Haki yangu ikikaa ndani ya Kristo, maisha yangu yatabeba usalama, sio katika kukiri wokovu, Na moyo wangu unabaki kwenye kutokuamini. Na haya ndio masumbufu ambayo tuliookoka tunaishi nayo. Ndio maana unaweza watu wamekaa kanisani, utafundisha, unaona wanakutazama, utafikiri wanakusikiliza kweli. Ngoja watoke hapo ndio utajua kwamba hakuwa wakusikiliza. Sababu wakitoka wanaenda kufanya ya kwao. Wanafanya yale wanaoyataka wao. Hata kama umesema na mtu na njia yake na iko hapo, lakini anaenda kufanya anachojua yeye. Hatujasema mtu usifanye unayoyajua, lakini tunajifunza kuhusiana na wokovu. Moyo unabakia kwenye kutokuamini, kufanya yale ambayo hayatokani na yeye na kuya exercise ndani ya wokovu. Nimebeba moyo usioamini. Na kama moyo wangu haujaamini ama moyo wangu usipoamini, sitaipata haki. Sitaipata haki yangu kutoka kwake. Sitaipata haki yangu kutoka kwake. Na kitakachoendelea ama kinachoendelea kwa kanisa leo ni kwamba kwetu sisi tumepoteza haki yetu kutoka kwake Kristo Yesu. Haki ya wokovu tumeipoteza kutoka kwake Kristo Yesu. Tumeipoteza haki yetu kutoka kwake. Why? Kwa nini? Kwa sababu tumeacha kuamini. Tumeacha kuamini na hatumchi yeye. Hatumchi hata ule wokovu uwe karibu yetu. Hata ile haki yake iwe karibu, yani iwe pamoja na sisi. Kwa hiyo hatumchi yeye, ndio hata matendo yake, yani matendo yake kwetu tuwe na uwezo wa kuyasimulia. Kwa hiyo kuna baki wokovu tuna wokovu ambao uko plain, yani hauna kitu. Na huo wokovu ndio narudi kule nilikoanza. Huo ndio wokovu unaosema kwamba umebeba ufu ndani yake, kwa sababu yale matendo ya kuzalisha ndani ya wokovu huo, hata niweze maisha yangu yabebe uzima na uhai wa mwendo wangu mimi katika wokovu, katika safari yangu ya kwenda mbinguni, unakuwa haupo. Kwa hiyo watu tunabeba wokovu ambao tunabaki nao hapo kuwa dormant, kwamba hakuna safari, hatuendi. Ndio maana mtu anamaliza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Ulivyomuona miaka 5 iliyopita, utamuona na miaka 5 iliyofika mbele. Hakuna kitu kinachobadilika. Lakini ifike mahali kanisa tuweze kumuelewa Mungu, tuweze kuelewa wokovu umetoka kwake. Na kwa sababu wokovu umetoka kwake, anatarajia kusikia habari zake zikisimuliwa na sisi. Yeye hawezi toka kule mbinguni kuja kusema habari zake. Ndio maana hata wakati wa wokovu alimleta Yesu, alivaa mwili akaja, ndio Yesu akasimulia habari zake, akatoa ushuhuda wa baba yake. Hicho ndicho ambacho Yesu Kristo alichofanya nini? Alichokifanya. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kutoa ushuhuda ambao ni wa baba yake ili watu waweze kumwamini huyo baba yake, ambaye ndio pale akasema kwamba aliyeniona mimi amemwona Baba, kwa sababu mimi ndio nimebeba ushuhuda wake. Na sisi Bwana anataka tutoe ushuhuda wake ili watu waweze kumwamini. Watu wanamwaminije wasipoona? Wanapoona wokovu wetu umebeba plain, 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 plain. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu kinaonekana ndani ya maisha yetu ambacho kinaweza kikaleta simulizi kwa ajili ya Mungu wangu. Hapana Bwana, lazima simulizi lipatikane, na simulizi kupatikana ni kukua kwangu kwenye wokovu. Sasa hii maisha ama uokovu wa kukaa miezi mitatu umerudi chini, miezi mitatu umepanda, wewe unafikiri unatembea? Nimesimama hapa miezi mitatu niko huku chini, miezi mitatu nimesimama, miezi mitatu nimerudi tena pale, miezi mitatu nimesimama, naendaje juu? Siendi. Na kanisa ndio liko hapa, lakini tunataka tuwe elevated, tunataka tuinuliwe kutoka mahali tuliko ili tuweze kuyasimulia. Kila mmoja akutanapo na mtu awe na matendo makuu ambaye Bwana amefanya. Na sisemi matendo makuu kumwambia mtu kwamba nilikuwa sina gari Mungu akanipa gari. Wachana na hayo kwanza. Achana na hayo kwanza. Matendo makuu kwa sababu Kristo amejaa kwa wingi ndani yako. Kristo akijaa kwa wingi ndani yako, watu wakimuona Kristo ndani yako watamtamani. Watu wakiyaona magari kwako ukasema ni ya Kristo, watakufuata ili na wao wapate magari, sio kwamba watamfuata Kristo. Ndio maana nikasema wachana na hayo kwanza. Kwanza Kristo ajae kwa wingi ndani yako. Mimi wakati nilikuwa sijaokoka nilikuwa nafanya biashara na nilikuwa very aggressive kwenye biashara. Ninavyofanya kwenye kazi ya Mungu ndivyo nilikuwa nafanya. Bidii nayo ndio bidii nilikuwa nayo kule.
Wale wa darasani nilikuwa nawashuhudia nikiwaambia kwamba nilikuwa nakaa Moshi. Nilikuwa naondoka Moshi asubuhi saa 11 na Dar Express, wakati hizo ndo zinaanza. Tunafika yani saa 1 sijui tuko Korogwe. Kifika saa 5:30 tumetua Dar es Salaam. Saa hiyo nakwenda kupeleka makaratasi yangu kwenye ubalozi nikapatiwe visa nisafiri kwenda ninakotaka kwenda huko kwenye fanya biashara. Nikifika pale maanake wanafunga saa 6. Kwa hiyo mimi saa hiyo nachukua taksi mpaka kwenye ubalozi. Nafika pale napeleka makaratasi yangu kwa sababu najua nitambua nirudi kuja kuyafuata. Naondoka pale, siendi kokote, naenda barabarani kwenda kutafuta malori, magari ya kawaida. Napanda, narudi Moshi. Saa 3 ya usiku niko nyumbani kwangu nalala. Kama ambaye nilikuwa Moshi. Lakini nilikuwa wapi? Dar es Salaam. Kuna wakati nilikuwa Korogwe, kuna wakati nilikuwa Himo, nilikuwa Uchira. Yaani zile barabara nimezipita kwa siku hiyo moja. Na saa hiyo nimerudi niko nyumbani kwangu nimelala. Sasa ile nguvu ambayo unaweza ukafanya nayo yale ambayo ni kwa ajili yako, nguvu hiyo hiyo na ukaifanye Kristo ajae kwa wingi ndani yako. Itumie hiyo nguvu kumsababisha Kristo ajae kwa wingi ndani.